Mtazamaji wa TBC1, karibu katika taarifa habari yenye mengi ama mseto wa habari mbalimbali za kitaifa yaliyojiri kwa kutwa nzima. Mimi ni Esero Mafuru. Taarifa yetu inaanzia huko kusini mwa Tanzania. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali inafanya juhudi za kutafuta soko la mahindi ya wakulima pamoja na kuongeza thamani ya mazao ili kuinua pato la mkulima kuanzia ngazi ya kaya hadi taifa. Waziri Mkuu Majaliwa amesema hayo katika kati la OTC Lilambo kwa ajili ya kuuzia mahindi mchanganyiko katika wilaya ya Songea mkoani Ruvuma lililogharimu zaidi ya shilingi bilioni 1.5. Hamza Mashole asimulia.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema uzinduzi wa soko hilo la kimkakati kwa ajili ya kuuzia mazao ya wakulima hususani mahindi lililogharimu zaidi ya bilioni 1.5 linaongeza thamani ya mazao ya wakulima, ambapo pia serikali inaendelea na mikakati ya kutafuta soko la mazao ya wakulima.
Tunajua tulikuwa na changamoto ya masoko ya mahindi msimu huu wa mwisho, lakini serikali ishapata ufumbuzi kwa kuzungumza na taasisi za nje na hasa shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia vyakula. Tayari ununuzi umeshaanza. Bahati nzuri waziri wa kilimo yuko hapa, na bei sasa tunaanza kuona imepanda. Ilikuwa inauzwa shilingi 210 mpaka 250, leo hii tumeenda mpaka angalau shilingi 400. Lakini jitihada zipo na bado tumeshasaini mikataba na taasisi mbalimbali za ununuzi wa mahindi, tumewaelekeza kwenye mikoa yenu.
Kwa upande wake, Waziri wa Kilimo Josephat Asunga amewataka wakulima kuongeza uzalishaji wa mahindi licha ya kukabiliwa na changamoto ya pembejeo, ambapo Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Ajira, Vijana na Wenye Ulemavu Jenista Mhagama akieleza maghala ambayo serikali imejenga nchi nzima.
Badala ya kuzalisha mahindi labda kwa magunia 5 au 10 kwa ekari, yafike 25 mpaka 45 tukitumia kilimo cha kisasa. Serikali yetu ya awamu ya 5 inajitahidi kwa kadri inavyowezekana kuhakikisha pembejeo hizo zinafika kwa wakati na kwa bei nzuri.
Katika nchi nzima tumeshafanikiwa kujenga maghala 29 mapya, ukiweka na yaliyokarabatiwa yanafika maghala 31.
Nao baadhi ya wakulima wamesema kufunguliwa kwa soko hilo ni fursa nzuri katika kukuza uchumi wao na taifa kwa ujumla.
Soko hili mimi naona kikubwa zaidi litatoa fursa, maanake ina maana kwamba utunzaji wa mazao, alafu vile vile tena maanake ina maana kwamba uhakika wa kusema kwamba mtu kishalima kile ambacho amelima una uhakika wa kukiuza.
Wananchi tunashukuru ingalau tuuze mazao yetu, kwa sababu tunapata sana tabu wakulima. Tunalima lakini pa kuuzia mazao hamna.
Nikiripoti kutoka soko hili la mazao mchanganyiko la mkoa wa Ruvuma ambalo leo hili limezinduliwa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, mimi ni Hamza Mashole wa TBC.
Naam, asante sana Hamza Mashole kutoka huko Ruvuma. Wafanyakazi wa sekta mbalimbali za umma jijini Dar es Salaam wameiomba serikali kuboresha muundo na uendeshaji wa Baraza la Utatu la Ushauri katika masuala ya wafanyakazi nchini LESCO katika upitishaji wa maazimio mbalimbali ya wafanyakazi. Ombi hilo limetolewa jijini Dar es Salaam na katibu wa kamati ya wanawake chama cha wafanyakazi wa serikali na afya TUGHE Taifa Jenjeli James katika maandamano ya amani ya kuunga mkono hatua ya Rais Dr. John Pombe Magufuli kurejesha matumizi ya kikokotoo cha awali katika mafao ya watumishi wanaostaafu. Mwandishi wetu ameandaa taarifa zaidi.
Ni maandamano ya amani ya kuunga mkono hatua ya Rais Dr. John Magufuli ya kusitisha matumizi ya kikokotoo kipya cha malipo ya mafao kwa watumishi wanapostaafu. Akizungumza kwa niaba ya wafanyakazi, katibu kamati ya wanawake TUGHE Taifa Jane Jerry James amempongeza Rais Magufuli kwa hatua hiyo na kuomba kuboresha muundo na uendeshaji wa Baraza la Utatu la Ushauri katika masuala ya wafanyakazi nchini katika kupitisha maazimio mbalimbali ya wafanyakazi.
Ni wazi kuwa uchache wa wafanyakazi ndani ya baraza hili unasababisha wafanyakazi nchi yetu siku zote kupokonywa haki zao kutokana na uchache wao ndani ya chombo hiki kwa kupitishwa kwa maazimio yasiyojali uhalisia.
Mkuu Mkuu wa wilaya ya Temeke Felix Lyaniva alikuwa mgeni rasmi kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, ambapo amewataka wafanyakazi kutumia fursa hiyo kama motisha kufanya kazi kwa uzalendo.
Kwa kuongoza rais wetu la kusitisha kikokotoo kipya na kusitisha zamani, sasa kiwe ni chachu ndani ya mioyo yao, wafanye kazi kwa bidii, wafanye kazi kwa uzalendo, wafanye kazi kwa kujituma na wafanye kazi kwa nidhamu.
Suala la kikokotoo pia limewagusa wanasiasa na kutoa maoni yao.
Mimi namuunga mkono rais kwamba ametumia busara. Ni swala jema, ni swala jema na wananchi nchini kote wamefurahi.
Wito wangu kwa wafanyakazi na wastaafu, tumpe zawadi Mheshimiwa Rais katika mwaka huu wa 2019. Zawadi hii sio nyingine ila kufanya kazi kwa bidii kama kauli mbiu yake inavyosema, hapa kazi tu.
Na sidhani kama rais ametoa maelekezo alafu bado ikaendelea kubaki hivyo, bila shaka kutakuwa kuna mchakato wa mambo mengine katika kurekebisha hiyo kanuni na hiyo sheria yenyewe katika hiki kipindi cha mpito.
Nao baadhi ya wafanyakazi walioshiriki maandamano hayo wakatoa neno.
Wafanyakazi tunapokuwa na maisha mazuri na bora zaidi, basi tunawawezesha na wengine kama wakulima, tutaenda kununua mazao yao, tutaongeza uchumi wao.
Anakuwa makini na anatoa uamuzi ambao ni makini, ambao unawagusa watu wote.
Amewapa hari mpya watumishi.
Disemba 28 mwaka 2018, Rais Dr. John Magufuli alisitisha matumizi ya kanuni mpya ya kikokotoo ambayo ilianza kutumika Oktoba mosi mwaka 2018 na kutoa agizo la kutumika kwa kanuni ya zamani kwa kipindi cha mpito hadi mwaka 2023. Florence Mavindi, TBC.
Na bado mwangwi wa kikokotoo unazidi kusikika katika maeneo mbalimbali nchini. Sasa ni huko mkoani Singida. Baadhi ya wafanyakazi na watumishi wastaafu mkoa wa Singida kupitia shirikisho la vyama huru vya wafanyakazi TUCTA wamefanya maandamano ya kumpongeza Rais John Magufuli ya kurejesha matumizi ya kikokotoo cha awali katika ulipaji wa mafao ya watumishi wanapostaafu. Maandamano hayo yamepokelewa na mkuu wa mkoa wa Singida Dr. Rehema Nchimbi, ambapo wafanyakazi hao wamesema hatua ya rais imerejesha amani na utulivu kwa watumishi wa umma. Leonard Manga na maelezo zaidi kutoka Singida.
Mkuu wa mkoa wa Singida Dr. Rehema Nchimbi ndiye aliyepokea maandamano hayo katika viwanja vya ofisi yake, ambapo watumishi kutoka wilaya mbalimbali za mkoa wa Singida, wengine wakiwa na familia zao, wameshiriki maandamano hayo na kusakata rumba. Na kisha mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi TUCTA mkoa wa Singida Emmanuel Mishori akatoa maelezo mafupi yakifuatiwa na risala ya TUCTA kwa rais iliyowasilishwa na kaimu katibu wa shirikisho hilo Maxi Chaba.
Nilikuwa kipofu na sasa ninaona. Sisi leo wafanyakazi, najua neno moja tu, tulikuwa tunaangamizwa. Rais wetu mpendwa Magufuli katuponya, katuokoa. Makofi kwa rais wetu.
Tunaomba Mheshimiwa Rais aweze kuwatazama watumishi hawa wanaoendelea na utumishi wao kwa kuwaongezea mishahara pamoja na kuwalipa madeni, upandishaji wa madaraja kwa watumishi wa umma.
Katika hotuba yake kwa waandamanaji hao, mkuu wa mkoa wa Singida Dr. Rehema Nchimbi amesema hatua hiyo imeleta faraja na amani kwa watumishi wa umma na hivyo wanapaswa kufanya kazi kwa bidii kuenzi jitihada za rais.
Kwamba sasa na katika mwaka huu 2019 wafanyakazi wa mkoa wa Singida tutampa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli na serikali yake furaha na amani kwa kiwango kingine. Tutafanya kazi kwa bidii, tutaepuka migogoro kazini, lakini tutakuwa na upendo kazini. Ni furaha, amani, utulivu ambavyo huwafanya wafanyakazi wawe na kujiamini.
Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Singida Juma Kilimba amesema hatua hiyo iliyochukuliwa na Rais Magufuli ni kielelezo cha namna serikali ya awamu ya tano inayosikiliza na kutatua kero za wananchi wake. Leonard Manga, TBC, Singida.
Nam, kutoka Singida safari yetu ni mpaka mwisho wa reli Kigoma. Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Angeline Mabula ameondoa kwenye nyadhifa wakuu wa idara ya ardhi katika halmashauri ya wilaya ya Kigoma na manispaa ya Kigoma Ujiji mkoani Kigoma kwa kosa la kufanya kazi kwa uzembe na kuikosesha serikali mapato. Akizungumza kwenye kikao cha watendaji wa idara hiyo katika halmashauri ya Kigoma na manispaa ya Kigoma Ujiji, Naibu Waziri Mabula amesema watendaji hao wameshindwa kusimamia vyema zoezi la upimaji na urasimishaji ardhi kwa wakazi pamoja na uingizaji taarifa za viwanja kwenye mfumo.
Kuanzia sasa yule afisa ardhi mteule ambaye alikuwa anashikilia dhamana hiyo, nadhani uteule wake unakoma kwa sababu ya kutozingatia maagizo tunayoyatoa. Halafu mkuu wa idara manispaa, ukuu wake wa idara unakoma, mkurugenzi tafuta mwingine kwa sababu hatuwezi kuendelea kubembelezana. Mkuu wa idara wa halmashauri ya Kigoma naye ukuu wake wa idara unakoma. Tupate watumishi walio tayari kwenda na kasi. Hatuwezi kubembelezana. Huwezi kuwa na bajeti ya milioni 79 alafu nusu mwaka umekusanya hata milioni 10 haifiki, una relax, una madeni zaidi ya milioni 600 yako nje yamekaa tu hayakusanywi.
Pia Naibu Waziri Mabula ameziagiza halmashauri kote nchini kuhakikisha zimekamilisha zoezi la kuyatambua makazi yote yaliyojengwa kwenye maeneo ya mijini ambayo hayapo kwenye mipango miji wala kwenye maeneo hatarishi kwa kuyapatia leseni za makazi ifikapo tarehe 31 mwezi Machi mwaka huu.
Tarishi wawatambue na kuanza kutoa leseni za makazi. Kufikia 31 Machi mwaka huu, halmashauri zote nchini ziwe zimeshawatambua na kutoa leseni za makazi. Leseni za makazi gharama yake haitazidi shilingi 5,000 kwa leseni moja, kwa sababu tuna imani ukimwezesha ile leseni ya makazi itamsaidia pia hata kuitumia katika miamala ya kibenki, katika kuweka dhamana maeneo mbalimbali. Kwa hiyo hiyo lifanyike katika utaratibu huo. Halmashauri zitapanga tozo ndogo ambazo zitakufanya ufanye ile kazi ya kupima yale maeneo, kwa sababu yale maeneo lazima uyatambue, ujue ukubwa wa lile eneo ambalo mkazi huyo unakwenda kumpa leseni ya makazi, ukubwa wake, atalipa kodi sawa na mwenye kiwanja cha saizi ile ambaye yuko kwenye mfumo. Na wakishaingia wale wote sasa, zile ambazo ni gharama za maandalizi na nini, hizo ni on source za halmashauri, lakini hazitakiwi ziwe pesa nyingi za kuweza kumuumiza mwananchi. Tunamsogeza katika hatua, akitoka hapo aweze kurasimishwa au aingie kwenye mpango wa master plan kama itakuwa iko kwenye eneo, aondokane na hiyo. Kwanza utakuwa umeshamtambua, umetambua na eneo lake, umetambua na ukubwa wake, na atakuwa pia amechangia kama Watanzania wengine katika kutumia ile ardhi, basi na yeye ananufaika na kufaidika na zoezi zima la kuwa na mmiliki wa ardhi.
Na kutoka Kigoma sasa tuelekee mkoani Mara. Katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi ya CCM Taifa, Dr. Bashiru Ally amewahakikishia wananchi wa mkoa wa Mara ujenzi wa kiwanja cha ndege cha kisasa mkoani humo ili kurahisisha usafiri pamoja na kuongeza idadi ya watalii katika hifadhi ya taifa ya Serengeti. Dr. Bashiru amesema hayo katika kijiji cha Nyatwali huko Bunda na kijiji cha Mwitongo wilayani Butiama katika siku ya kwanza ya ziara yake mkoani Mara. Pasco Michael na taarifa zaidi kutoka mkoani Mara.
Katibu Mkuu wa CCM Dr. Bashiru Ally ameanza ziara hiyo kwa kutembelea Bunda na wilaya Butiama ikiwa ni sehemu ya kukagua utekelezaji wa ilani ya CCM katika miradi ya maendeleo. Dr. Bashiru amesema serikali ya awamu ya tano inaendelea kutekeleza kwa vitendo yote iliyoahidi na tayari mkoa wa Mara upo katika mpango wa ujenzi wa kiwanja cha ndege na hospitali ya rufaa.
Mkoa wa Mara ni mkoa muhimu sana kwa kilimo, kwa mifugo, kwa utalii na kwa uvuvi. Mnahitaji kuwa na miundombinu ya kisasa ikiwemo uwanja wa ndege ili wanamara muweze kuchapa kazi na kunufaika na jasho lenu.
Akiwa katika kijiji cha Mwitongo wilayani Butiama, Dr. Bashiru ametembelea eneo la ujenzi wa chuo kikuu cha kilimo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere.
Kadri mtakavyokuwa mnawafundisha vijana hapa ili watoke wakaende kukuza sekta ya kilimo, lakini wananchi wakulima, hasa wakulima wadogo wadogo, Na wafugaji wadogo wadogo wanufaike na maarifa yatakayokuwa yanazalishwa hapa. Kwa hiyo chuo hiki kijaribu kutuletea mapinduzi ya fikra katika kilimo chetu.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mara Samuel Kiboye amempongeza katibu mkuu kwa kuwa mstari wa mbele kemea vitendo vya rushwa ndani na nje ya chama.
Kwanza tumekuchagua, unaendelea kutengeneza CCM. Na mimi nakuhakikishia mkoa wa Mara, wale wala rushwa wapiga dili mwaka 2020 hawana nafasi kwenye Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mara.
Baadhi ya viongozi mkoani humo wameshukuru hatua ya serikali kutekeleza miradi ya maendeleo.
Serikali wilayani Bunda imepata ruzuku kutoka serikalini ya kujenga vituo vinne vya afya na bilioni 1 na milioni 500 kwa ajili ya kujenga hospitali ya wilaya ya Bunda.
Dr. Bashiru pia amezuru kaburi la baba wa taifa Mwalimu Nyerere katika kijiji cha Mwitongo huko Butiama. Kutoka Butiama mkoani Mara, Pasco Michael wa TBC.
Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mhandisi Isack Kamwelwe ameridhishwa na kasi ya mkandarasi China Uyi anayejenga barabara ya kilomita 108 kwa kiwango cha lami kutoka Inyonga mjini wilayani Mlele hadi Koga wilayani Kaliua mkoani Tabora. Waziri Kamwelwe amekagua ujenzi wa barabara hiyo unaogharimu serikali zaidi ya shilingi bilioni 140 hadi kukamilika kwake na kupewa taarifa ya kufikia ujenzi asilimia 18 badala ya asilimia 15, kiwango ambacho alipaswa kukifikia miezi 6 inayokamilika mwezi huu wa Januari. Hosea Cheo ameandaa taarifa zaidi kutoka mkoani Katavi.
Mkandarasi China Ngu Yi ni miongoni mwa wakandarasi watatu waliopewa zabuni ya ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami kilomita 360 kutoka Mpanda mjini mkoani Katavi hadi mkoani Tabora. Taarifa ya wakala wa barabara nchini TANROADS mkoa wa Katavi inabainisha kuwepo na kasi zaidi katika kipande cha barabara kutoka mjini Inyonga hadi Koga wilayani Kaliua mkoani Tabora.
Kimsingi hali ya utekelezaji wa mradi, mkandarasi yuko juu ya mpango kazi uliopo. Mpango kazi uliopo ilipaswa awe na asilimia 15, lakini sasa hivi mkandarasi tunaongelea na asilimia 18.11.
Waziri Isack Kamwelwe ametembelea na kukagua ujenzi wa barabara kipande cha kutoka Inyonga hadi Koga na kujiridhisha na maendeleo ya mradi.
Kama tulivyoanza kule, tumekagua mkandarasi, tumeona kwamba katika wakandarasi wote wa hii barabara ya kutoka Tabora mpaka Mpanda, huyu ndo mwenye asilimia kubwa ya maendeleo, kwa sababu kwa kadri tulivyosomewa kule kwamba ameshafikia asilimia 18, wakati kulingana na mpango angekuwa yuko asilimia 15. Kwa hiyo yeye ameshavuka, kazi yake anaenda vizuri, lakini tumeangalia maeneo mengi yameanza kazi.
Baadhi ya wananchi na viongozi wa wilaya ya Mlele ambapo barabara ya lami inapita katika maeneo yao wamepongeza hatua ya serikali kutekeleza mradi wa ujenzi wa barabara.
Kwa kweli tumekosa barabara muda mrefu, lakini kama tunavyoona mitambo hii yote na barabara sasa inajengwa kwa kiwango kizuri. Kwa hivyo tuna matumaini makubwa kwamba mradi huu unaweza utakamilika kwa wakati, kwa muda uliopangwa.
Imekuwa rahisi hata sisi wenyewe pamoja na wananchi kukubali kwa haraka kutoa ushirikiano kwa kila linalowezekana ili barabara hii iweze kukamilika.
Mkoa wetu wa Katavi ni mkoa ambao ulikuwa umeshabaki nyuma kimaendeleo, hasa kwa miundombinu ya barabara, lakini kwa upendo wake, kwa huruma yake, akaamua sasa kufanya maamuzi magumu kutuletea mradi mkubwa wa barabara ya kiwango cha lami.
Mbali na kukagua maendeleo ya ujenzi wa barabara, Waziri Kamwelwe ametembelea mradi wa kokoto pamoja na mradi wa nyumba kwa ajili ya mkandarasi mshauri ambazo zinaunganishwa na maabara ya kisasa ya kupima udongo. Hosea Cheo, TBC, Katavi.
Na asante sana Hosea Cheo. Twende mkoani Morogoro ambapo jeshi la polisi mkoani humo linawashikilia watu 12 wanaosadikiwa kuwa majambazi sugu, wakiwemo waliohusika na mauaji ya afisa tarafa ya Lupilo wilayani Ulanga Beno Polisi. Akizungumza na wanahabari mjini Morogoro, kamanda wa jeshi hilo Wilbrod Mutafungwa amesema watuhumiwa hao walikamatwa katika msako maalum wa kukabiliana na uhalifu katika wilaya zote za mkoa wa Morogoro.
Ni Kaliampawe na taarifa zaidi kutoka Morogoro.
Wahenga wanasema siku za mwizi ni 40, na ndio kilichowatokea watuhumiwa hawa 12 wanaosadikiwa kuhusika na matukio ya ujambazi, mauaji na kujeruhi kwa kutumia silaha zilizotengenezwa kienyeji. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoani Morogoro Wilbrod Mutafungwa amesema miongoni mwa watuhumiwa hawa wapo waliohusika na mauaji ya aliyekuwa afisa tarafa ya Lupiro wilayani Ulanga, Beno Polisi.
Katika mahojiano ambayo tumewafanya, watuhumiwa hao wamekiri kuhusika na matukio hayo ya ujambazi. Katika kukiri huko, wameweza kutueleza kwamba siku ya tarehe 27 mwezi wa 9 mwaka 2017 majira ya saa 3 kamili za usiku huko eneo la Lupiro, tarafa ya Lupiro, wilaya ya Ulanga, katika mkoa wetu wa Morogoro, Beno Polisi miaka 50 ambaye ni afisa tarafa. Huyu afisa tarafa aliuawa na watuhumiwa hao akiwa nyumbani kwake kwa kukatwa na mapanga. Chanzo cha mauaji hayo ni baada ya marehemu ambaye ni afisa tarafa alikuwa akizuia wafugaji kupeleka mifugo yao kwenye maeneo ya hifadhi, hasa hifadhi ya Ramsar.
Aidha, kamanda Mtafungwa ametoa wito kwa wananchi kuacha kujichukulia sheria mkononi baada ya hivi karibuni kuibuka mauaji yanayosababishwa na wivu wa mapenzi.
Subira Pasco Komba, huyu ana miaka 31, mkulima mkazi wa kijiji cha Matogoro A, alikutwa akiwa ameuawa nyumbani kwake anapoishi kwa kupigwa fimbo sehemu mbalimbali za mwili wake ndani ya nyumba anayoishi. Mwili wa marehemu umekutwa na majeraha ya kupigwa maeneo ya kichwani na kutoka damu puani, mdomoni na macho yakiwa yamevimba. Sasa kufuatia tukio hilo, amekamatwa mtuhumiwa mmoja ambaye anaitwa Joseph Ajit, jina maarufu Ajuaye. Katika tukio lingine ni tarehe 2 mwezi wa kwanza, ilikuwa saa 6 usiku huko katika kijiji cha Idete B kilichopo kata ya Idete, tarafa ya Ifakara, mwanamke aitwaye Katalina Daniel Mangomile, huyu ana miaka 30, mkazi wa kijiji cha Idete B, alichomwa na kitu chenye ncha kali eneo la kifuani. Kama nilivyosema, chanzo cha tukio hilo ni wivu wa kimapenzi. Jeshi la polisi katika mkoa wa Morogoro tunatoa wito kwa wakina baba, wakina mama wote kuacha wivu uliopitiliza.
Ni Monica Liampawe, TBC, Morogoro.
Na kuacha wivu uliopitilizwa, naambiwa wivu.